Mawasiliano ni kitu cha muhimu sana.
Mm.
Huwezi ukawa una mahusiano hauna mawasiliano, kwa sababu mahusiano yote, kila mtu ukimtafuta atakwambia alivyonipa namba yake ya simu.
Mm. Mm.
Kila ukimtafuta mtu alivyonipa namba yake ya simu au aliponipa account yake ya Instagram, ya account ya Instagram, namba ya simu, Facebook Messenger, hivyo.
Mm. Kwa hiyo inaanzaga na namba ya simu. Mm.
Kwa hiyo mawasiliano ni muhimu, lakini tukija kwenye simu, simu ndo msingi wa kila kitu.
Mm.
Yeah. Na by the way, kama unampenda mtu utapenda kusikia sauti yake mara kwa mara.
Mm.
Na
Kweli mapenzi na raha yake.
lakini inategemea, kuna mwanamume au mwanamke unampigia mpenzi wako vibe la kuongea ana. Unajua unampigia mtu anakwambia, "Eh, niambie."
Mm.
Sasa mimi unajua pale unaishiwa nguvu au unampigia, "Eh, halo."
Mm. Nikwambie nini jamani?
Yaani mwanamke unapopokea simu au mwanaume unakuta anapigiwa simu na mpenzi wake maskini.
Mm.
Usikia oya au oi.
Mm.
Sasa mwanamke
Kwanza, why would you address someone you love oi?
hivyo vitu hivyo hivi
Niambie dharau hizo. Alafu nakuta mtu anamuita babe.
unakumbuka Vanessa alishia kuzungumza kwenye interview yake moja hivi sehemu.
Mm. Mm.
Alizungumza kwenye interview yake sehemu, usinigombanishe na watu, mimi sijataja mtu.
Ah, basi haya.
Umeona?
Mm.
Alisema unampigia mtu simu.
Mm.
Vipi? Niambie, shwari, poa, nitakucheki. Umeona?
Nani alikuwa anamwambia hivyo?
Mpenzi wake sijui alikuwa nani.
Yupi? Nina alikuwa mpenzi wake yupi? Alisema haya.
Haya. Basi. Kwa hiyo sasa wewe usela lakini unapoongea na mpenzi wako wa kisela, lakini unapoongea na mpenzi wako unajua kuna raha, mke wangu vipi?
Ah. Tutacheza wimbo tutamaliza nao. Kisela Vanessa Mdee. Mm.
Hata sauti unashusha.
Mm.
Vipi mama, pole na kazi.
Mm.
Vipi umelala, umevaa nini? Sasa sio unaongelesha hivyo unaona kaza.
Sasa kuvaa nini nini?
No, unajua kuna wakati unatamani ujue hapo alipo yuko vipi. Sio usiku unaongea naye. Hey, nakwambia yani unajua tumekuwa busy sana leo. Sasa, usiku kuna maongezi yake. Kuna mtu ka comment pale kwenye hiyo post kasema ananipigaga ila aongei vitu vya maana.
Mm.
Yaani kuna mtu anaweza kupiga mwanamke tu mradi tu yani kwamba kale ka off kwamba yani asitafutwe na mwanaume mwingine sijui au ni vipi, no.
Mm. Alex Klein, shara kwako.
Lakini yeah, lakini sure ni kwamba lazima watu tuhakikishe kama unampenda mpenzi wako, mawasiliano yani ndo anashika mahusiano.
Mhm. Mm, ni muhimu.
Hata ufanye vipi na mpenzi wako.
Mm. Mi sipendi sana mwanaume ambaye yani anajiona mi mwanaume, ana ile male alpha. Unaijua nina ile kwamba mi mwanaume, yani wewe unaongea na kuchukulia yani mwanamke au unaniambia nini au ananyanyuka anaondoka.
Sasa unaniambia nini?
My dear, utakuja kulia kilio cha mbwa mwitu.
Sasa unajua ukiwa yani mwanaume wa hivyo
Ndio, kwa sababu mtu ataanza kupewa attention na mtu ataanza kumsikiliza. Huyo mtu unayemchukulia poa sasa hivi kuna watu wanatamani kuwa naye. Ndio maana wanasema kusema wa nini? Wenzao watasema nitapata lini.
unaweza kuwa unaweza utapata nini?
Kwa hiyo watu wabadilike, wawe na tabia kuwasikiliza wapenzi wao. Hata kama mtu anaongea pumba, listen.
Alafu tabia ya kujifanya eti wewe una ile wanaume ndio unajua kuna hali ile ya ubaba ule. Mapenzi ya sasa hivi ya sisi ambao tuko katika karne hii hayahitaji sana hivyo vitu.
Mm. Mm.
Kwamba yani baba amekuja, kwa hiyo kuwa kama vile inapigwa nyimbo ya taifa, yani watu wako attention muda wote.
Mm. Kimya, baba akaingia kwenye nyumba.
Kimya, baba kaingia, sijui nini. Yani ifikie
Na wababa wanavyojua kuvimba wakitembea mabega juu.
yani ifikie hatua kwamba wanaume tutambue kwamba hasa wa karne hii wanawake zetu ndo tunatakiwa tuwafanye marafiki zetu wa karibu.
Mm.
Yani akifika au anaona unachelewa kurudi, yani kwa ajili ya kumake story,
Mwanamke wako ujue ndo your first priority. Hata mwanaume, mwanamke, yani the first priority needs to be there.
kutaniana na nini. Sasa wewe unakuja hapo hivi, yani ukifika wewe unasoma vifungu.
Mm.
Mbona nilipiga saa 8? Sijui vipi. Hawa wako wapi? Watoto unauliza watoto, hawa wako wapi? Yani kama vile umefuga vikuku sijui vitu gani. Wanawake muda mwingine mnakuwa mnavuka mipaka.
Maana wewe kwa kuongea ujambo.
Ndio. Si ndio maana unanipenda sasa.
Eh. Uh-huh.
Wanawake pia muda mwingine yani wanavuka mipaka. Unapompa uhuru inafikia hatua sana anakuja kukuchukulia hizi.
Mm.
Yaani piga story, mtanie mwanaume wako, mweleze kila kitu, lakini usivunje ile heshima kwamba huyu ni mwanaume wangu au mume wangu au mpenzi wangu ambaye ananiheshimisha au ambaye ana take care ya kila kitu kuhusu mimi.
Mm. Lovey dovey.